Machozi alie.
남편분에겐 뭐라고 말했나요?
Ulimweleza nini mumeo baada ya zile taarifa? Anasema nilimweleza ukweli kwamba polisi wamekuja kukutafuta, wanasema umehusika, unajua kuhusu habari ya mauaji.
당하신 겁니까?
Sasa kwa nini akakupiga?
그 애가 갑자기 왜 그랬는지 모르겠어.
Anasema sijajua ilikuwaje. Kama Mrs. Song,
숨기는 게 있으면 솔직히
acha kuficha ukweli, eka mambo hadharani, sema ukweli.
전 사실 술
Bibi inabidi aseme ukweli. Anasema ni kweli mume wake ni mlevi.
남편
Yale maswali alikuwa akimuuliza, alikuwa anabisha tu, ni katika hali ya kumfichia siri, lakini anasema Geusabu ni mmoja kati ya walevi wakubwa,
술만 들어가면
na akishalewa basi mimi ndo napata kazi, ni kipondo kila kuitwapo leo. Lakini mwanamke mpumbavu mkubwa wewe,
술을 막 그랬어요.
ananipiga kama mbwa.
진짜 죄송해요.
Samani kwa kuwadanganya awali, lakini ni kwa sababu nampenda sana mume wangu.
배신하고 싶지 않았으니까.
Sikuwa tayari kumsaliti kwa namna yote ile, kwa sababu nampenda.
그 반지
Akauliza, na hiyo pete ulovaa
남편분이 주셨나요?
ni mume wako amekuletea?
제 생일 선물로요.
Anasema siku ya birthday yangu basi alinipatia kama zawadi.
생일이 며칠 전에
Akaambia hiyo pete ni ya watu.
그 반지 따님하고 함께 나누.
Ndo akampa taarifa kuna binti alikufa kama nakumbuka. Mama anasema pete zilikuwa mbili, moja mwanae alikuwa naye, ile pete ikachukuliwa. Yule binti ambaye alikufa mapema tu kabla ya kutekwa kwa Kwayo, ambaye ndo sasa wanapeleza kesi yake. Sasa naambiwa pete ulovaa ni ya marehemu. Ulipewa zawadi pete mtu ilitolewa kwenye mkono wa marehemu. Alitupa. Eh bwana. Anakaa na muhuni asiyemjua. Na mambo yapo rafiki yangu, watu tu wameyaficha huko huko Uswahilini ndani ndani, Ngarenaro, Ngarimitedi huko ndani ndani, Temeke Temeke, Tandika na pande kama hizo. Mambo kama haya yapo, wauni wapo wa namna hii.
카드를 치면 몇 주
Haya, sasa anasema baada ya polisi kumwandama wakitaka kumpata huyu, ni mcheza kamari mzuri sana kwenye magenge ya kamari mkosi.
쉬는데
Kwa hiyo mcheza kamari mzuri sana, kwa maendeleo yake, pesa zake zote anazopata waga na kumalizia kwenye kamari. Kwa hiyo polisi wakitaka kumpata basi watamkamata tu kwenye majumba ya kamari. Walikuja eneo hili baada ya taarifa zote, na huyu ndio Jeong Gyun-suk ambaye anapiga mke na ni rafiki na marehemu Kang Jin-hyuk marehemu. Kwa hivyo pia anajua habari za kutekwa nyara kwa binti Kwayon. Wakamkamata, na walipoingia kwenye gari la huyu jamaa walikuta vitu vingi sana. Zile maski walizokuwa wakiziona kwenye kamera, wakakuta mawigi ya watoto wa kike, picha picha ziko kibao, lakini pia walikuta na pliers ambazo mara nyingi jamaa anazitumia kwa ajili ya kung'oa kucha za watoto wa kike. Mwisho akaletwa kituo cha polisi. Ew. Mama mke kumuona mumeo, anamuogopa.
무슨 필요 없어요. 따뜻한
Usiogope, usijali. Wakamtia twende twende ukapate chai pale. Sasa ni wakati wa kuhojiwa maswali chali.
너무
Anaonyesha ni mtu mwenye kiburi. Polisi wanamsoma kwanza appearance yake kabla hawajamuhoji. Anaonekana ni mtu mwenye kiburi.
하나.
Kama ni mtu mwenye kiburi tumuingilie kwa gia gani? Yaani wanakusoma tu kabla hawajaanza kukuhoji. Akaletewa picha za watu ambao walikwisha kufa.
신문실 에어컨 끄고
Akasema sasa huyu kwanza tunatakiwa si anajifanya na kiburi, tunataka kumtikisa moyo. Zima taa, zima kwanza AC kuwe na joto huko ndani. Alafu unazima taa na kuwasha kwa muda fulani. Alafu baadaye polisi watakwenda. Kwanza wanataka kutoa kile kiburi alicho nacho.
신한 상황에 최대한 다른 환경을 만들어야 돼.
Haya wenzetu hawaruhusiwi kumpiga mtu, kwa hiyo kupiga ni kosa. Sasa wanamwathiri kisaikolojia vile vile.
잠깐.
Ungekoko tungenyooka, tungekula faru mpaka unyooke afu ndo wanakuhoji.
권희진이 윤정섭이 실수하게 만들어야 돼.
Sasa wenzetu hawapigi, wanatoa tu namna hiyo. Alafu sasa wanakwenda kumhoji.
기분은 좀 어때?
Unajisikiaje?
사체에서 DNA가 검출됐어.
Anasema taarifa zote za DNA zinaonyesha wewe ulihusika na mauaji. Ushahidi wote uko hapa. Zana ulizokuwa ukizitumia zote tumezipima, kila kitu. Kwa hiyo tuna kila kitu, tumeshajihakikishia ni mhalifu. Sisi tunataka tuambie kwa nini unaua.
얼굴을 보면서.
Unapenda sana kusikia maumivu ya watoto wa kike. Unapenda kuona watoto wa kike, una enjoy wakiumia. Una experience ya muda mrefu wa kufanya haya.
차에서
Kaambia kwa sababu umekuta pliers kwenye gari yangu ndo utafikiri kwamba mimi ndo muhusika. Pliers haina kazi ya kung'oa kucha, kazi ya pliers ni nyingi. Kama nijibu tu swali langu, kwa nini umemteka? Maana DNA inaonyesha kuna vitu vyako tulivikuta kwenye miili ya marehemu, kwa hiyo inaonyesha ni wewe. Tumepima, tuna ushahidi.
왜?
Na inaonekana wawili ulioua wewe, lakini wawili sio wewe uliowaua.
강제
Ina maana mko timu. Huyu mmoja ametekwa nyara mpaka sasa hivi julikana liko ambaye atakuwa ni watano.
많이 보셨다 우리 형사님.
Na mambo mlianza kwa muda mrefu. Akaambia detective, fuata sheria. Mimi ndo nafuata sheria, ndo maana nakuhoji. Akampatia picha, akamwambia unaona S-Culture kiongozi wao alikuwa ni Kang Jang Dok ambaye kwa sasa hivi hayupo.
이랬었지.
Nyie ni timu moja. Unamfahamu huyu? Anasema kupiga na picha na mtu sio kwamba namfahamu.
잘 들어.
Nisikilize kwa makini.
지니까
Tuna ushahidi wa kutosha, usituzungushe. Ni bora uweke mambo hadharani, kwa sababu sisi tuna shida na yule wa pili. Wewe ni wa kwanza afu kuna wa pili. Akamwambia brother, fuata sheria. Ni jukumu lako kupeleleza. Sijui chochote kuhusu chochote kinachoendelea.
이에요.
Sijui kuhusu wawili waliokufa, au wawili walioua mimi, au wawili waliouawa na mtu mwingine. Habari ya Kang sijui chochote. Akagoma.
그래서 너 딱 기다려.
Sasa kwa tikiwe kwa polisi wamefeli kupata ukweli wa mambo.
팀장님,
Akati wana hakika ni yeye, sasa wanataka ukiri wake. Kabidi watumie mbinu sasa.
송유경 씨 지금 엄청 무서워하고 있을 거예요.
가장 송유경 입장을 잘 이해할 수 있는 사람은 자네야. 자네는
Sasa nabii akamwambia, akamfuata Nana akamwambia unaelewa position yako fresh, sasa tunataka tusaidie kitu kimoja.
없어.
Sawa eh?
그냥.
Kuna vitu vingine tunahitaji msaada. Hebu zungumza na binti Soyong kwa upendo utakaomfanya akubali kumhoji mumewe maswali ya kutusaidia sisi polisi kupata vithibitisho, tupeleke kesi mahakamani, tufunge kesi. Bila mtuhumiwa kukubali, polisi hawajamaliza kazi yao. Kazi yao kumshawishi mpaka akubali hata kwa uongo kibidi. Ilibidi binti amfate.
되게 못하는
Kaanza kuzungumza sasa na mwanamke mwenzake
유경 씨 얘기 들었어요.
ambaye nimeisikia habari yako na mambo yalikusibu, pole sana. Anajua ni kwa sababu ya upendo. Sisi wanawake ni wadhaifu sana katika kupenda. Kipenda napenda kweli.
21살 때였나?
Nakumbuka nilipokuwa na umri wa miaka 21. Kipindi hicho nilikuwa na sauti nzuri sana, ndo nilikuwa nakuwa.
생각나는 거예요.
Sikuwa naacha kufikiri kuhusu mwanamume ninayempenda. Mara zote tulikuwa tukichati.
남자가 그쪽 전문가였다는
Hata nikiwa kazini nakuja pale basi, yani vile vitu ambavyo tulikuwa tukivifanya sikuwa radhi kumsaliti. Lakini shida huyu mwanaume wangu alikuwa ni mcheza kamari, lakini pia alikuwa ni muuaji.
걸. 어느 날 집에 들어갔는데
Siku moja nikawa nimeenda nyumbani, nimetoka kazini, nikakuta nyumba yote nyeupe, kachezea kamari kila kitu, mpaka kitanda, godoro, kila kitu. Na akawa ameondoka kabisa, tukaachana kihivyo. Kwa hivyo nakupa tu hadithi kwamba unaweza kuwa unampenda sana, kadiri unavyozidi kumfichia makosa ndio unamharibu. Ni afadhali uiachie serikali imuadhibu. Binti ndo akawa anatoa hadithi, anasema mimi tangu alikuwa na tabia hiyo hiyo, nikimzuia nikipigwa. Kwa nimekuwa nikiishi maisha ya shida kila siku na huyu mwanaume. Lakini anasema hana mahali pa kuelekea.
받아준 남.
Maana tulijuana ikiwa tukiwa wote.